Unajua kuna jambo moja ambalo watu wengi wanalisahau hasa katika hali ya upambanaji. Nini maana halisi ya maisha? Maisha ni kupitia nyakati ngumu na nyakati rahisi na nyakati zisizo kuwa na kudumu ndani yake. Ingawaje unapokuwa mvumilivu kwenye nyakati fulani, ndivyo unapokuja kuwa imara na kuweza kustay kwenye wakati mwingine kwa muda mrefu bila shida. Ukiweza kuvumilia nyakati ya shida, ndivyo utaweza kustay katika nyakati ya raha vizuri kwa muda mrefu zaidi. Ila ukishindwa kuishi kwenye nyakati ya shida, maana yake utaishi kwenye nyakati ya raha na utashindwa kuishi kwenye nyakati ya raha na utashindwa kuishi pale kwa muda mrefu, kwa sababu utasahau wakati ule wa shida. Na hivyo nadhani umenielewa. Kama unahitaji kupata maisha yenye furaha na raha, jifunze kuwa mvumilivu, ingawaje kuna wakati uvumilivu una maumivu. Utakapoweza kuyavumilia maumivu kwa muda mrefu na ukawa na tumaini lisilo na mwisho, basi ndipo tunakuja kukutana na ile methali isemayo mvumilivu hula mbivu. Mimi ninataka kukuambia ujaribu leo kuwa mvumilivu kwenye shida, uyavumilie maumivu, uishi kwenye maumivu bila kukata tamaa, kisha wakati wa kula mbivu utakaribia na unakuja. Ni mimi Nesford Nyakunga wa The Living Empire. Karibu sana.